Elisha alipoweka kile chombo akaenda mpaka katika chemichemi ya maji akarusha kile chombo. Soma Biblia yako vizuri. Alipokirusha, hakukirusha tu, akatamka maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani maneno yana uwezo fulani. Wakati shida inatokea, una apply na neno. Labda mwingine angeenda kuarusha chumvi aache, lakini yeye alirusha ile chumvi akatamka maneno, akasema tangu leo hakutatokea kufa wala mapoza kwa maji haya. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba tangu siku ile maji yale yakapona mpaka leo hii. Haleluya! Kwa sababu gani? Aliweka imani. Na mimi tumekuwa tukisoma kifungu hichi, tumekuwa tukijifunza. Sasa ni nini tunachoona hapa katika msomo hili? Ni nini? Kuna mambo nimeyaweka kama matano ambayo tutaangalia. La kwanza utasema every good place has a problem. Kila sehemu nzuri ina shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata tutembee kwa familia, hata tuje kwa familia zozote, tuulize hii familia iko na shida gani? Utasikia watu watakwambia familia hii wako ni wazuri, ila kuna sababu itakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mji ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa na sababu, ulikuwa na shida. Maji ambayo ni uhai yalikuwa yanazaa mapoza, watu wakawa wanaishi kwa ajili ya kupooza. Watoto waliotumia maji wanazaa mapoza, vitu haviendelei kwa sababu ya maji. Maji nikasema ni uhai. Sasa inasema kwamba ndio maana leo hii tunaweza ona mtu ni mzuri sana, kwa nje ni mzuri sana, lakini ndani kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapoza ndani ya mtu huyu. Ukimwona nje mpaka ukaambiwa, unaona yule mtu ambaye umeona, yule mtu ambaye unamjua, hey, ako na shida, mpaka unashangaa mbona anaonekana mzuri? Kwa sababu gani? Kuna shida iko pale. Inasema unaweza ona mtu, yupo mtu mwanadamu, kwa nje ni mzuri, lakini ukienda kuona ana uchungu sana. Mpaka mwingine akikasirika hata anasema hata kama chakula sitaki kula, siwezi kula. Na yeye ndo ana njaa, lakini anasema siwezi kula. Kwa sababu gani? Kuna uchungu ulio ndani yake. Lakini mtu mwenyewe ni mzuri. Haleluya. Sasa utajiona uko wapi? Ana ukali, uchungu na ukali. Hizo unajua ni vitu tofauti. Uchungu, ana roho ya uchungu, ana ukali. Hata ukimwambia neno, matamshi anayokujibu mpaka watu wanashangaa, si huyu ni Mkristo? Ni kwa sababu gani? Kuna mapoza yako ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo viko ndani ya mtu huyu. Mwingine ni Mkristo mzuri, lakini spiritual bareness, kiroho. Sasa hapa ndio unaanza kuchagua huyu jamaa, jamani, vile alivyo wokovu spiritual. Unajua kama kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvilinda ni wokovu wetu. Bwana asifiwe sana. Wokovu, your spiritual growth, hii ndio unapaswa kuilinda sana. Ndio maana matokeo mengine yanatokea kwa watu mpaka unashangaa. Hata fulani. Juzi nikawa nasema kwamba Wakristo tumewekwa alama. Nilikuwa nafundisha asubuhi ile kwamba ndio maana unaona kitu cha Mkristo kikitokea kitasambaa sana. Habari yoyote ya Mkristo ikitokea itasambaa sana kuliko mtu wa dunia. Kwa sababu gani? Huyu mtu habelong kwa mambo sehemu kama hiyo ambayo wameona, lakini wanashangaa kuona penye huko Na wokovu wako, watu wanashangaa, wanasema hey, hangekuwa hapa. Nikatoa mfano kwamba leo hii hata tukute mtu ambaye watu wanajua ni mlevi, ama yeyote tu ni mlevi, si Mkristo, ni mlevi, hata amelewa, amebeba mpaka viatu ameshikilia, watu hawatakuwa na swali juu ya mtu huyo. Bwana asifiwe. Lakini ngoja awe ni Mkristo, ngoja awe ni Richard. Eti leo wamepata Richard amelewa mpaka amebeba viatu ameshindwa kuvaa, anayumba yumba. Hilo neno litaenda mbali sana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hawatarajii. Kwa hivyo kimoja ambacho tunajifunza katika somo hili ni kwamba in every place has a problem. Kwa wokovu wa kila mtu kuna shida. Hata kama unaweza kuificha, hata kama unaweza jipaka mafuta vizuri, wewe dhamiri yako inakwambia uko na udhaifu huu. Kama kuna kitu huwezi ficha, ni dhamiri yako, moyo wako unakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile nafundisha umekaa hapo, kamoyo kanakwambia kweli nina ulemavu hapa, nina ulemavu sehemu fulani. Unajua huwezi kosa kujijua, unajua. Unajua penye katika wokovu penye una udhaifu, unajua. Na hii ndio maana wa mji huu wa Jericho ambao maji yalikuwa yanazama poza. Mji ni mzuri, Biblia inaeleza watu wa mjini wakamwambia Elisha, nitarudia kuisoma Wafalme wa Pili 2:19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana Mungu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Nikawa nafundisha hapa jana, nawaambia wana maombi kwamba leo hii ukienda kuona chumvi zimekuwa kila mahali. Hata usiku kuna mshirika alinipigia, mtoto wake alikuwa mgonjwa, alinipigia kwenye saa ngapi? Saa 9, saa 8. Akaniambia mgonjwa wangu ni anaumwa sana, nimeshindwa nifanye nini usiku wa leo. Unajua, wakati Mungu ametoa neno la ufunuo, tusiliendeleze. Bwana Yesu asifiwe. Tutaharibu. Ndio maana kila mtu sasa tukaongea na mwingine akasema hata mimi nina chumvi pastor, imekaa kwa kidumu. Nikamwambia sasa hii ya nini? Elisha hakuweka chumvi kwa kidumu kwa nyumba, alienda akaitupa katika chemichemi. Haleluya! Sasa tunafanya vitu ambavyo saa zingine ni tofauti. Nikamwambia yule mgonjwa kwamba nikasikia kwa moyo wangu, unajua wakati Mungu anakupa neno, nikaona yule mtu hata kuja hapa ni usiku, nifanye nini? Nikamwambia chukua maji kwa glasi, yaombee, mpe yule mgonjwa, maana maji kwa tafsiri nyingine ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokata simu nikarudisha hapo, wakati naingia tena niweke kwa usingizi, akarudia kupiga, niweke chumvi ndani. Akaniambia niweke chumvi. Nikamwambia nimekwambia instruction gani? Maji pekee umpe anywe. Bwana Yesu asifiwe. Simple instructions. Kama Elisha alivyoamua hapa, neno ni Mungu alimpa ufunuo. Weka maji kwa chombo, weka chumvi. Akaenda kutupa katika chemichemi. Kuna vitu utajifunza kwa hili somo vizuri, viko hapa. Cha pili ambacho tunaona, identify the source. Wakati tunapitia shida, ona tatizo, chimbuko liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unarudi nyuma kwa wokovu, tatizo liko wapi? Unalijua. Ni nini hichi kinakufanya unarudi nyuma? Ni nini hichi kinakufanya unazama pozo? Unajua. Usipoona source, ni kama yule mtu anaumwa, unaposikia kichwa kinakuuma, unaenda. Wengine anaposikia kichwa kinamuuma, Anaenda kwa duka anaomba painkiller. Painkiller ni Panadol, paracetamol, unaenda unatumia kwa sababu umesikia kichwa kinakuuma, lakini haujajua. Unajua kichwa cha mwanadamu ni kama gari. Gari haya tunaendesha yako na kitu inaitwa dashboard. Dashboard, wakati utaona kuna taa ziko pale, wale ambao ni wataalamu wa magari, kuna mataa yako kwa gari zaidi. Sasa kila taa unapoiona kwa dashboard inaindicate, kwa mfano ukiona kamaji kako na ya red, wale ambao mna gari ukaona kakitu kwa maji ya red, hii inakuonyesha temperature ya gari iko juu. Hata kama utakuwa unakimbia, weka hilo gari kando, ucheki ni nini. Yawezekana maji yameisha, yawezekana injini inachemka. Ukiendelea tu imekupa hiyo red, unapata gari ina knock ama inachoma kitu inaitwa gas sijui cylinder. Ng'ang'ana hapo kwa dashboard, hii taa ni kizima. Hapo sio kuna shida, shida inawezekana iko kule nyuma. Haleluya. Sijui kama watu wananipata. Mnanipata vizuri? Nimeleta elimu ambayo ni ngumu, nimepeleka watu kwa magari, wengine hata hawajui. Najaribu kuonyesha kwamba ujue source. Sasa unapoona ile taa unaweka gari kando. Any indication ya taa ambayo ni strange, kuna hata nyingine ambayo ni simple. Wakati unaendesha gari, kuna kakitu kanaona pale, yule dereva ambaye anajua wakati mlango haujafungwa vizuri, kuna kataa kana kuonyesha pale kako hivi hapo kared. Sasa usipoona unaenda na watu wengine leo hawajibu kako kana na kanda egemea mlango na rada mlango. Unajua huyu mtu akipiga kona hivi ni rahisi kuenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana mlango haujashika. Na tena huwa kuna hiyo ishara. Sasa unapoona hiyo unaambia watu, ndio maana unasikia dereva anakuambia, jamani, ona huo mlango, wewe fungua mlango wako huo, funga. Ameona wapi? Kuna dashboard pale imemuonyesha. Sasa wakati tuko na shida katika maisha yetu, identify the source. Ona chimbuko la hii shida uliyo nayo ni gani. Watu wengine tunaweza kutibu, lakini hatujajua source ya hii shida ni nini. Ndio maana Elisha alipoambiwa maji ya mji ni mabaya yanazaa mapoza, aliweka chumvi kwa chombo. Biblia inasema akaenda mpaka kwa chemichemi, hapo ndo alijua ndio source ya haya maji. Haleluya, Bwana asifiwe. Hakuyaponya hapa kando, alienda kwa source penye maji yanatokea. Hicho ndio ufunuo tunapata katika kifungu hichi, Wafalme wa Pili, mji maji yaliyokuwa yanazaa mapoza. Inasema kwamba, ni kwa kizungu, Elisha didn't treat the symptom, he went to the source of the spring. If we want a true healing, we must allow God to deal with the source of issues on our hearts, our thoughts, our past. Tunapotaka the true healing, Bwana atuponye. Tunapopiga magoti tunaomba Bwana tusaidie katika wokovu. Ruhusu aone source, moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine nasema, Bwana moyo, chunguza moyo wangu Bwana, nichunguze. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu. Tunaimbanga wimbo huo tu, tunauimba unichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tunamwambia Bwana, maana zinaweza kuwa njia ambazo tunaweza ona sisi kama wanadamu ni bora, lakini ikawa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Cha tatu ambacho tunaona katika somo hilo, 2kings chapter 2 verse 19 to 22. Use God's instruction, not logic. Tumia maagizo ya Mungu, sio mawazo yetu wala fikra zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema fanya hivi, fanya. Ndio unaona nikawa naambia watu, siku moja nilitembea kwa boma fulani. Nilikuwa nimeenda kufanya installation ya TV, ya dish, ya DSTV. Sasa kumbe siku hiyo nimeenda, akawa ameita watu waje kumuombea, ameita mchungaji wake aje kumuombea mji. Sasa mchungaji akaja na kijana, wakachukua maji, ile pampu kama ile secretary anakuwa nayo, wakajaza maji kwa pampu, wakaweka chumvi. Sasa mimi ninaona inapigwa chumvi, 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 wanazunguka. Sasa mimi nikafikiri hawa watu wanafanya fumigation ili mchwa asitokee. Unajua nyumba hizi kubwa, kabla uweke sakafu ama tiles ama sementi, unafanya kitu inaitwa fumigation ama una treat hiyo ground. Sasa baadaye walipomimina mimina yakaisha, nikaona wanashusha pump, wanaweka tena chumvi. Sasa hapo ndo nikajifunza, kumbe si fumigation. Nikauliza hii ni nini? Wakaniambia haya ni jinsi Mungu jinsi Elisha alifanya. Sasa tunakosea instructions. Chumvi ilitumika wapi? Kwenye chemichemi. Ndio nikasema kwamba wakati mwingine tuwe tunaelewa. Hata leo hii tuna Wakristo ambao wao wanapenda, sijui akipata shida, oh pastor, nilisikia tumbo inaniuma, nikaweka chumvi na maji nikakunywa. Elisha alikunywa maji kwenye chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosea. Sasa leo hii ndio unaona hata watu leo wanafanya biashara mpaka kanisani. Mtu analeta maji, anaweka chumvi, anauzia Wakristo. Sasa sisemi kutumia maji ni vibaya, labda kwa imani yako, lakini sasa yule Mungu tunayemwamini ni zaidi ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya maji. Wengine pasipo anointing, ndio maana wakati mwingine ninaacha hata anointing kuibeba. Watu wanaweza fikiri labda Mungu yuko kwa ile kale kachupa pasta na kwa nako pale. Labda hapo hapo bila kuomba, bila hapo. So unaona mtu anasema pana, acha hata mimi ninunue ka anointing. Si vibaya, but tusielekeze mawazo yetu pale. Wakati mwingine Mungu analeta neno la ufunuo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila siku Mungu ana revelation ambayo ni mpya. Inasema hivi, Elisha used salt in a bowl, in a new bowl, as an unusual method. Sometimes God's way may seem strange, but obedience is the key. Trust God's instruction, not your own understanding. Wakati mwingine Mungu sasa anatumia vitu dhaifu tu. Kama unaona mji ulipokuwa umefungwa Yeriko, akawaambia Yoshua, mji huu wa Yeriko umefungwa, utafunguliwa kwa mikono yako. Chukua pembe. Na ukiangalia tena, hakuna penye tena amewaambia chukua pembe, ni mara moja inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mali ikiendelea watu watakopi sasa. So Mungu wetu anafanya kazi tofauti hata na ile chumvi aliyomwambia Elisha. Ataleta funuo mpya. Jumapili tulikuwa tunasoma mama moja ameenda kwa Elisha, anamwambia mume wake amekufa na deni, na aliyemdai anakuja kujichukulia watoto wake vijana wawili kama watumwa. Mama Elisha anamwambia, ni nini ulicho nacho?
kwa nyumba yako. Hajatumia ule ujumbe kwamba nenda uchukue chumvi tena, ili lifanyika mara moja ikafanya nini? Ikaisha. Anamwambia nenda uombe vyombo vingi kwa majirani na yale mafuta vimiminie. Kuna ufunuo hapo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Roho Mtakatifu hata kama ni mdogo, hata kama ni kiasi kidogo, lakini anaweza kujaza empty vessels. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasio na neno, neno hilo kidogo linaweza likawabariki, linaweza likawainua, linaweza likawajaza neema. Bwana asifiwe. Vitu vingi tunajifunza pale. Tuwe tunajaribu kupitia kwa neno, tusio tunachukua neno hivyo hivyo. Mimi huwa napenda kufanya research, pitia Biblia mbalimbali. Masomo leo yako hata kwenye simu, kama ungependa kufahamu, tafuta. Saa zingine nunua. Siku moja nilinunua vitabu, mzee mmoja alikuja kuuza Biblia, nikafikiri Biblia, nikawia, nikamwambia niletee Biblia. Kalikuwa kadogo tu, wakati mmoja utaniona nikaona kadogo tu kama huo mkono, kuweka kuniambia bei 2500. Nikasikia niache hizi, ningekula nyama. Nikasema hapana, kitabu hakina hasara. Bwana asifiwe. Nikanunua. Kwa hivyo nina vitabu ambavyo huwa wakati mwingine, sisemi kwamba mimi najua kusoma, lakini ni vizuri tujue neno la Mungu. So inasema hiyo use God's instruction. Ni nini Mungu anakuambia katika shida hii ulionayo? Naaman alipokuwa na ukoma aliambiwa instruction moja tu, nenda mto Yordan ujioshe mara 7. Hivyo tu. Elisha amesema, yeye anafikiri kwamba Elisha atakuja amshike amwombee. Unajua kuna washirika wengine akiwa na shida, pastor akisema tuinue mikono, inua wale mlio na shida. Sasa anataka pastor mpaka afike pale amshike, wapi unaumwa? Kama ni mguu, ainame ashike huo mguu sasa ndio atajua hapa sasa ile siku kama anasema inua mikono pale ulipo ni sawa. Haleluya. Unajua hata leo kuna mtu anaumwa, kuna mambo ameshajipangia. Anapokuwa ni mgonjwa anaenda hospitali, kuna imani ameiweka. Siku moja nilikuwa naumwa, nikawa nimepata dawa nimetumia, lakini dawa nikawa naona halijanisaidia miaka ya nyuma kidogo. Sasa nikaona akili kaniambia nenda hospitali, labda yule daktari sasa umueleze akudunge labda sindano, bwana hizi vidonge umetumia havijakusaidia, utapona. Nikaenda, daktari akaniambia unaumwa wapi? Nikamwambia umetumia dawa gani? Nikamuonyesha uzuri nilikuwa nimebeba, akaziona, iko sawa, nenda utumie tu utapona. Sasa bila nikamwambia si ungenidunga sindano, wewe nenda bwana. Unajua kuna wakati tunaweka, kuna mwingine anaumwa, anajua yeye shida yake, akidungwa tu sindano anapona. Kwa hivyo ukimpa midomo hawezi kupona. Hiyo ni imani ameiseti pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wagonjwa kama hao Kinoti. Mwingine akiwa kama ni kidonda kinamuuma, anaenda hospitali, anataka daktari adunge sindano hapo karibu na kidonda hapo, ndio anaona hapo sasa ndio utapona. So daktari wanajua. Ninaendelea, inasema namba 4 kwa wale ambao tunaenda pamoja, the power of God's word, nguvu ya neno la Mungu. Elisha wakati alisema kwamba maji haya tangu leo yasizae mapoza, ni nini kilifanya kazi? Sio ile chumvi sasa, sio ile mawe, ni nguvu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa mwingine atakuja kusema ile chumvi Elisha alirusha hapa, hii ndio imeponya maji. Kile Elisha alichukua kipya. Wakati Naamani ameambiwa nenda ujioshe kwa mto Yordan mara saba, si yale maji yalimponya, ni lile neno alipokea. Bwana Yesu asifiwe. Hili lilikuwa ni exercise tu. Wakati mwingine Mungu anataka aone mtu huyu kama atatii. Maana mara ya kwanza alikataa, akakasirika, akasema hii Yordan, huko kwetu kuna mito mikubwa bwana, Aba na Abas. Kama ni kujichovya ningejichovya huko, ningepona. Sasa hii akadharau. Simple instruction. Unajua Mungu wakati mwingine anatupa mtihani mdogo tu ili aone kama tunaweza kuhimili. Anatupa tu mtihani mdogo kidogo. Kwa imagine Jericho umefungwa. Unaposoma Joshua chapter 6 verse 1, Yeriko ulikuwa umefungwa, lakini Mungu anamwambia eti mji ambao umefungwa kabisa, ule mji ulikuwa umefungwa kwa uchawi, sio kitu kingine, sio eti sasa ni ilikuwa ni logo tu imefungwa. Ulikuwa umefungwa, ni kama vile familia inaweza kuwa imefungwa, chochote wakifanya hakiendelei, wakijaribu chochote hakiendelei, wakijaribu kufuga haiendelei, wakijaribu chochote hakisongi. Sasa Mungu akamwambia ya Yoshua kwamba mji huu utafunguliwa kupitia kwa mikono yako. Ili ufunguliwe, chukua makuhani saba, wabebe tarumbeta saba, pembe za kondoo waume dume. Sasa wazunguke mji. Naamini kama kuna watu waliona Yoshua wakizunguka mji, wengine walisema hii nayo hapana, leo hata pembe. Bwana Yesu asifiwe. Pembe za nini? Naamini kama ni wasomi walikuwa wangesema kwamba sasa hizi pembe Mungu na jamani. Lakini hicho unachoona dhaifu dhaifu, hicho ndicho Mungu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Bwana anafanya, anajidhihirisha. Kuzunguka tu mji sio kitu kingine. Mara saba, mara sita, mara ya saba. Alipoambia mara siku ya saba mkiuzunguka mji. Sasa siku ya kwanza watu walisema nini hapa? Nini itatokea? Mbona wamezunguka zunguka hapa tu? Kila siku anazunguka hapa tu, mbona mji haufunguliwi? Kumbe Mungu amesha target mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Saba ni ukamilifu wa Mungu. Naposema 7 times ni ukamilifu wa Mungu. Ndio unaona alipoumba dunia siku ya saba alikuwa amekamilisha. Lakini leo watu wengine wanasema saba, saba mugiro, kama wale mnaenda kuoa, ukifika kuoa unasema nina ng'ombe saba. Saba hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukamilifu wa Mungu. Katika saba Mungu hujidhihirisha. Ndio maana anasema kwamba adui atakuja kwa njia moja, atamtawanya kwa njia saba, kwa ukamilifu wake. Kwa hivyo 7 ina maana kubwa sana. Sasa kuna kitu kingine pia ambacho nimesema, the power of God's word. Inasema hivi, Elisha said, this is what the Lord says, I have healed this water. It is not the salt, it is not the bowel, it is God's word that brings healing, fruitfulness. Bwana asifiwe. Declare God's promises over your family, your land, your life. Sasa hapa wakati mwingine, wakati tunaomba, kuna mambo huwa tunapasa kuyatumia wakati tunaomba. Sijui kama huwa wakati unaomba unaquote kitu chochote katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni kama yule mtu anaenda kotini ili hata magistrate ajue huyu mtu anajua kila anaongea, ataquote kitu kwa katiba. Ni vile pia huwa tunasikia kesi wale, naamini labda hatujaenda koti.
Mawakili anasimama anasema kifungu fulani kinasema hivi, na wakati kinasema hivyo uwe sure kinasema hivyo. Wakati unasema kifungu fulani kinasema hivi, tayari wale ambao kama ni magistrate anajua hicho kifungu, maana wao kazi yao ni kuweka katiba, wanajaribu sana kuiweka, maana hiyo ndio kazi yao, wanajua hizo. Wakati kama labda hajajua, moja kwa moja ataenda kwa hicho kifungu, asubiri asikie vile unasema, ndio anajua huyu mtu anajua haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapoomba lazima kuna mambo tunapasa kudikiria katika Biblia. Ni mambo gani tunaweza kuyasema? Kuna mambo unaweza kusema, Bwana umesema hatutakufa, tutaishi tukiyasimulia matendo makuu ya Bwana. Hiyo unaijua. Ukisema hivyo shetani kweli aone, kumbe huyu mtu anajua rights zake. Bwana asifiwe. Kama ni magonjwa unasema Bwana, Biblia inasema kwa kupigwa kwako tumepokea uponyaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani unakuwa mtu umejaa neno. Unapolitamka una ushahidi wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na lile neno, sasa lile neno ndilo linakusaidia. Kwa hivyo wakati umeambiwa kwamba Elisha, wakati aliambiwa kwamba chukua maji mwaga kwenye chemichemi, akaenda akaitupa. Sasa ujue ni lile neno lilifanya kazi. Unapoliapply neno hilo ndilo linafanya kazi. Ya tano, kwa hicho kifungu utaandika permanent transformation. Wakati neno la Mungu limedeclare, limesema jambo, hiyo ni permanent. Bwana Yesu asifiwe. Sio tena kidogo nusu nusu. Wakati neno inasema hivi, the water has remained pure to this day. When God heals, the change is lasting. What God touches doesn't just improve, but become whole. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amesema kwamba lazima utafanya hichi, hiyo ni permanent, lazima utafika. Haleluya. Hata kama utapitia challenge zozote, lakini Mungu ameisha sema ufike, lazima utafika, utafika penye Mungu amekusudia. Haleluya. Wakati Mungu amesema utapona, utapona. Sio nusu, hiyo ni kuponya completely, utapona. Haleluya. Sasa huyu ndio Mungu ambaye tunamhubiri. Kwa hivyo neno la Mungu wakati tunaliapply ni uwezo mkubwa sana katika maisha yetu, katika huduma zetu. Kwa hivyo Elisha, kuna kitu pale tunapasa tunapoenda kuangalia hiyo pointi pale namba 2 pale tutarudia, ambayo inasema identify the source. Wakati mwingine tunapitia changamoto katika maisha, ni source gani? Ni shida gani inafanya hii? Unapitia kila wakati swala hili, ni shida gani? Ukiidentify source ni rahisi kuheal ama kuponya. Ni kama mtu ni mgonjwa, yule nilitangulia kusema kwamba unasikia kichwa kinakuuma, unachukua painkiller unakula, hii haijaponya hii source, shida hii haijapona. Baadaye painkiller ikiisha, shida bado itarudi pale pale. Sasa ni unaona ni vizuri uone ni nini hii inasababisha ninaumwa na kichwa ama ninaumwa na tumbo. Tumbo ni kama nikatangulia kusema kwamba kichwa ni kama ni dashboard ya gari. Wakati unaona taa imeindicate pale kwa dashboard, si kwamba shida iko pale kwa dashboard, inawezekana ni kule nyuma. Saa zingine ni light fulani imeungua, sasa unaonyeshwa pale ili ujue Taa hii ama gari hili, saa zingine ni warning fulani, maji yameisha katika radiator ya gari, lakini wewe pasipo kujua unaendelea. Ndio maana unaona ukilazimisha gari itakukwamia msituni, kwa sababu uliona indication lakini hukutaka kujua shida ya hii indication imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ndio maana unapoenda driving school, cha kwanza unachofundishwa kuna hizo signs unaonyeshwa. Wakati una gari kuna vitaa ziko pale, kila taa ina maana yake. Kwa hivyo usiipuuzie. Kuna nyingine nakwambia check engine. Sasa usipocheki wewe kiholela holela, ndio maana hata wakati kuna shida imetokea, accident imetokea, unaulizwa kwamba ni taa gani uliona kwa dashboard. Wanajua labda uliona kitu fulani ukapuuzia kikaleta shida. Sasa katika wokovu wetu lazima tu identify source. Haleluya. Ujue hii tabu kwa wokovu wangu sisonge, tabu ni nini? Na nita-identify na nitaisuluhisha aje? Ndio maana Elisha nimetangulia kusema kwamba hakuponya symptoms za maji yale yalikuwa anatoa mapoza, hakuponya hiyo, ilibidi aende. Tarudia pale ili ambao wamechelewa waweze kupata. Nasoma Wafalme wa Pili 2:19, nitasoma hapa 21. Akatoka kaenda mpaka chemi chemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. 22. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha. Unajua, wakati mwingine tunasoma tunashindwa kujua kwa nini Elisha anaenda mpaka kwa source. Wazungu wanasema alienda up to the spring. Spring ni pale maji yanatokea. Maji ni mengi yanatiririka kuja hapa, lakini hajasimama yaponye hapa tu, anaenda pale yanatokea. Hapo ndo alijua nikiachia hii chumvi pale mengi, maji yote yatakuwa sawa. Haleluya! Kwa hivyo tunapoponya source, inasema tukitaka, nasema if we want true healing we must allow God to deal with the source of our issues, our hearts, our thoughts, our parts, our past. Kwa hivyo tukitaka tuponye, moyo wako uponye, ruhusu Mungu, Bwana Yesu asifiwe, aone ni nini hichi kinakusumbua. Wakati umeruhusu Mungu aondoe hiyo shida, utapona kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unasema kwamba nakumbuka tu nitawakumbusha. Kwa hivyo tunapopona, unaposema tumepona, sasa Mungu ameondoa shida yote, na unabaki kuwa huru. Kwa hivyo ya ile hiyo, the power of God's word. Wakati tunashinda, wakati tunapigana na adui, mara nyingi kuna vita vingi tunavishinda wa Kristo. Niwaambie, kuna mambo mengi tunayaharibu. Tunayaharibu kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno. Haleluya. Kuwa na neno. Vita, Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu. Tunaposoma katika ile Yoshua, kitabu kile cha Efeso 6, tuone pale Efeso 6:11. Naomba aliyepata tusomee Efeso 6:11. 6 Ephesians. Inasemaje mchungaji? Umefika?
11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za.
Hapo tushikilia kidogo. Nataka tuanze kuchambua hizi silaha ambazo tunaambiwa Tusivae. Ni gani? Tuanzie namba, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda. Ni gani hizi? Naanzia kwenye vyombo. Wewe silaha gani? Maombi. Tumpongeze jamani kwa makofi. Hiyo ni silaha moja, ni maombi. Juli, maombi. Tayari umerudia ile ile. Wewe dada, mwenyewe kama umeambiana hapo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo silaha ya kwanza ya Mkristo ni maombi. Nyingine imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba na imani. Biblia inasema kwamba mtu asiye na shaka, ukiwa na imani kiasi ya punje ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka na utajitosa baharini. Kwa hivyo imani ni silaha moja. Tatu, unaambia Jimmy, Jimmy anakuuliza eti ni gani? Sasa sitakuuliza Jimmy. Mzee wetu wa kanisa. Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni silaha, ukweli. Unasimama kwa ukweli. Unajua tunapokuwa katika neno la Mungu, tulisimamie kwa kweli, tutaona matunda ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli. Biblia inasema kwamba ukweli utakuweka huru. Siku moja nilikuwa gerezani. Ya pole, si nilikuwa kituoni. Nilikuwa nimekamatwa ule wakati wa corona. Nilikuwa nahubiri. Sasa wahubiri tu, mara maaskari waliniambia, sisi tulijua eti Hosana unafanya ibada. Nikasema hapana, ni wachungaji wenu tu ndio walitupigia simu. Ndio nikashangaa, he, kumbe hata wachungaji tunapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoingia katika kile chumba cha seli, nikaambia wale mahabusu kwamba, nikasikia neno ndani yangu kwamba hata kama umeletwa na kosa usiseme uongo, wewe sema tu kweli, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika ilikuwa ni Sunday, ilipofika Monday, wale watu ambao nilizungumzia nende useme kweli, wakaenda kule, walipofikishwa mahakamani wakasema ile kweli, wakafutiwa makosa yao, wakaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukweli utakuweka huru. Nyingine kweli, hiyo ni silaha. Nyingine Joy,
Uvumilivu.
uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu ni silaha. Mtu asiyekuwa na uvumilivu, hata katika huduma, hata katika familia, lazima unavumilia. Familia zilizovumilia, mama aliyevumilia kwa nyumba yake anaona matokeo mema. Haleluya. Chanzo cha kufanikisha hata katika huduma, katika maombi, kuvumilia. Kama hutavumilia, huwezi kuendelea. Sisi mimi huwa naambia watu, nashauri wachungaji wengi, nashauri hata wanaoanza kazi ya Mungu, nawaambia kwamba uvumilivu ni kitu kizuri. Bwana asifiwe. Wakati mmoja Mungu anakupima aone kama utavumilia. Ndio maana kila maisha utakayoyaanza utaanza na ugumu, hauwezi anza na mazuri. Mungu anakupima hichi uvumilivu, huyo mtu atakuwa na uvumilivu. Unajua saa zingine tunaambia Mungu, oh, wakati mwingine tunalia, oh Mungu, Mungu nibariki Mungu. Mungu anapoenda kuona ndani yako uvumilivu nao. Bwana Yesu asifiwe. Una uvumilivu hata kwa hichi atakupa una uvumilivu. Kuna mtu mwingine akipata hata mali hawezi kuja kanisani. Ni uongo ama ni ukweli? Huyo hana uvumilivu. Na wakati hatuna, tunaomba Mungu tusaidie, Bwana tusaidie. Na Mungu yeye tayari ameshajua mawazo yetu, anajua huyu nikimpa itakuwa ni tiketi ya kuenda, sasa utacheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine watu watakuja, wengine watabarikiwa, wewe unabaki pale pale. Wengine akiwa navyo anaanza kusema, oh, hata naweza kukua nikulipe Bwana, wewe ni kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua mawazo yako wewe. Ndio maana unaweza ukasubiri hata usipate. Ngoja nikawa nawatolea mfano. Sisi wakati tuko Mabera, kuna jamaa mmoja alikuwa analima tobacco mpaka anazunguka na baiskeli. Wakati huo hakukuwa na pikipiki. Analia jioni, anasema wewe, Hapa wanaume wamelala, mimi ndio mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaza duka, nimejaza. Sikia watu kama hao. Mungu amempa, lakini badala haoni kile Mungu anampa, anatumia mawazo yake. Leo hii utakuja ukimaliza ibada uniambia Pastor Nemo na hoteli na kuambia the real testimony. Bwana asifiwe. Leo hii maisha yake magumu sana. Magumu sana. Maana vile Mungu alivyompa alivichezea vikaenda. Maana ni Mungu anayetubariki, sio akili zetu, sio mawazo yetu, ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa uvumilivu ni kitu kizuri. Nyingine silaha ambazo tunaambiwa hapa tuvae. Kujitia moyo. Kujitia moyo pia ni silaha nzuri. Wakati una shida, unapitia shida, hata wengine wanaweza kosa kujua hauna shida. Kweli Jaredi hakuna shida. Ah, Jaredi bwana, ndakaroje hata hakuna dalili. Kumbe anajitia moyo, anajua kesho itakuwa nzuri kuliko leo. Haleluya. Asema jamani, unajua kuna wengine anapopitia shida mpaka anatanguliza mambo mazito, mpaka anasema mimi hata sioni umuhimu wa kuishi, sioni hata nimekuwa na shida, tumekuwa na taabu, sioni. Jitie moyo, Mungu ana kusudi lako kesho. Haleluya. Kwa hivyo kwa ajili ya muda namalizia, kuna ombi ambalo tutaenda kuliomba, lakini nitaomba hilo litakuwa mwishoni, hilo litakuwa ni general prayer kwa ajili ya wote kupitia kwa somo hili ambalo tumekuwa tukilisoma. Kwa hivyo ya hiyo mwisho hiyo ya tano nasema permanent transformation. Wakati Mungu amefanya jambo anafanya moja kwa moja, si nusu. Anaposema ndio, lazima ni ndio. Haleluya. Anaposema utaenda mbali, lazima utaenda mbali. Haleluya. Hata wakae wazuie, hiyo nimeithibitisha, hawawezi kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, lazima litaonekana. Haleluya. Huyo ndio Mungu wetu, hawawezi kuzuia. Kwa maana Mungu anapick from nowhere, mtu ambaye kutoka popote anamuinua tu. Lakini kama angeuliza unaonaje yule Kinoti, watu wangesema hapana. Kama ni watu wa kubariki Mungu, hata Kinoti hapana. Lakini Mungu anachoona ni ule moyo wake, connection yake na Mungu. Haleluya. Hii ndio inafaa sana. Ndio maana Mungu anapiki pale hata mtu ambaye hawakutarajia, anamfanya kitu bora. Tusimame kwa miguu yetu tunapoenda kuomba. Biblia inasema kwamba watu wa mji wakamulilia Elisha, Bwana, mji huu ni mzuri, lakini maji yake hayafai. Maji ni uhai. Sijui kuna neno gani ndani ya maisha yako. Ruhusu Mungu mioyo yetu aiguse, atutetee, akupiganie. Maji ni uhai. Ule mji, kila chochote, kila kiumbe kinategemea maji, lakini maji yakiwa na shida, uhai. Ndio maana mapoza kama wanazaliwa, watu wanazaa kufa ukawepo, kwa sababu maji yalikuwa yameharibika. Source ikiharibika katika maisha, katika jamii, shida ikiwa inaweza fanya jamii isisonge, inaweza fanya hata wokovu wako usisonge. Kwa hivyo Mungu asimame. Elisha akaponya yale mapoza. Hata leo hii unaweza ukasimama ukaponya mapoza yanayotokea katika jamii, katika maisha yako. Unaweza ukalutumia neno hili la Mungu na Bwana akaleta neema kubwa na ufunuo mkubwa. Tuabudu Bwana tunapoenda kuomba in the spirit, katika roho. Kuna mambo ambayo labda unaona yamekuwa changamoto kwa moyo wako, mpaka unasema taponyaje, tafanyaje hili? Lakini Bwana yupo, atusaidie, atuwezeshe kwa jina la Yesu. Ruhusu neema ya Bwana.
Kando na wewe hapana mwingine wa kuabudu ila ni wewe tu.
Yetu Bwana ana uwezo, ana neema, ana nguvu kwa uwezo wake. Wengine ni mapoza, shetani amefunga maisha yao, ametafuta magonjwa, amejiitia katika miili yao. Si kusudi la Mungu. Biblia inasema kila pando asilolipanda Bwana lazima litang'olewa. Mapando ya magonjwa, mapando ya dhiki, mapando ya kutokuwa na amani, mapando ya kutaka kukata tamaa, hayo ni mapando ili usisonge. Lakini kwa ibada hii naona neema ya Bwana kwa ibada, kwa yule aliye tayari, kwa yule yuko tayari, umesimama kwa miguu yako, kuna neema ya Bwana inaenda kupita sasa. Kuna nguvu za Bwana zinaenda kupita sasa. Uwe tayari, be ready, kuwa tayari, maana ni sisi tutaruhusu kwamba Bwana, niko hapa, niko hapa Bwana, yupo hapa Bwana. Baba, tupo tayari. Sema na mioyo yetu, sema na kanisa lako, sema na watoto wako, waponye walio wagonjwa, waponye waliokata tamaa, waponye waliovunjika mioyo, waponye waliokatia tamaa kwa mioyo yao. Upo hapa Bwana, una restore hali, una restore, unaachilia urejesho. Kuwa tayari, kuwa tayari tu, kuwa tayari, kuwa tayari tu, kuwa tayari tu. Kuna restoration. Tumekuwa tukimwambia Bwana kwa maombi, kuna urejesho, rejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Rejeshewa chochote, rejeshewa kila ugumu unaopitia, hiyo hali iwe restored, iwe restored kwa jina la Yesu, iwe restored kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo yamekutesa, kwa imani hii, kwa ibada hii, yaanze kuachia, yaanze kwenda, yaanze kutembea, yaachie. Nazungumza, mnasikia. Shetani nasema unasikia, una masikio. Achilia kila moja, hautanyamaza. Moto Kwa Mungu kiruhusu, atakutoa, atatoa hiyo chimbuko hiyo. Yupo Mungu akuweke huru kwa ibada hii. Baba, tunakushukuru sasa kwa sababu ya restoration. Shukuru Mungu, mwambie Bwana asante.